Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na balozi wa Burundi hapa nchini hapo jana Ikulu. Habari kamili utapata ukurasa wa 23. Serikali ya mwaga tena ajira 2000 kwa walimu. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema msimamo wa RC mtaka wa wakuu na CCM Chadema ni msimamo upi? Utapata ukurasa wa 4. Serikali yapiga marufuku uuzaji vipimo vya ukimwi madukani. Habari kamili ukurasa wa 3. CCM yapita bila kupingwa Korogwe vijijini, Chadema walia rafu. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Katika kidokezo kuna habari inasema Dangote aahidi mambo makubwa uzalishaji saruji, utapata ukurasa wa 2. Nipashe habari kubwa inasema Chadema walia kuhujumiwa tena, wapi? Utapata ukurasa wa 2. Bei ya saruji hii kushuka, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Serikali ya mwaga ajira, habari kamili utapata ukurasa wa 2, ikiwa imeambatana na habari picha hapa, mbuzi wakiuzwa katika mnada wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambapo mbuzi amepanda kutoka 70,000 mpaka 170,000. Waziri afuta ofa za kumiliki viwanja, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Sauti ya Watu Tanzania Daima habari kubwa inasema hili ni zaidi ya bao la mkono. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Mjane wa Kimajuto atimuliwa, habari kamili utapata ukurasa wa 5. Mbowe amlilia dadake JPM, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Marufuku uuzwaji wa vifaa VVU mtaani, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Kwa magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza haraka haraka, The Citizen habari kubwa inasema sheria mpya ya takwimu yaja. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Dangote TPDC wasaini mkataba wa mauziano ya gesi, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la The Citizen. Daily News habari kubwa inasema matumaini ya kushuka kwa bei ya simenti yaja, utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine ni kuhusu Afrika Mashariki, wako njiani kwenye swala zima la kuprevent sumu ambayo ipo kwenye inakuaga kwenye ardhi ambayo wakati mwingine inaathiri mazao. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Na mwisho kabisa mpango wa kujenga makumbusho kwa ajili ya viongozi waasisi wa mataifa ya Afrika Mashariki huko njiani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Daily News kwa Jumanne ya leo. Mbozi Katala.
Naam. Muda umetaradadi, muda umefikia ukomo kwa kipindi cha Jambo, lakini vipindi vingine vinaendelea kama kawaida. Kesho ni Eid al-Adha.
Idi. Lakini nasikitika mpaka sasa hivi jambo hatujaalikwa mahali popote, sijui kwa sababu mbuzi wamepanda bei kutoka.
Aha.